Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina anaitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga. Tanga lango kuu la Afrika Mashariki. Tanga raha hakuna karaha. Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Ndugu wanahabari, tumeitana leo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2023 kuwapa habari juu ya kongamano kubwa ambalo linakwenda kufanyika kesho tarehe 16 na 17 mwezi huu wa 11 mwaka 2023 pale Rigo Naivera, ukumbi wa Rigo Naivera, kuanzia saa 3 asubuhi mgeni rasmi atakapoingia. Kwa ni muhimu sana wale wote ambao wamepanga kushiriki na tumewakaribisha wawe wamefika kuanzia saa 1 asubuhi, maximum saa 2, kwa sababu saa 3 kamili mgeni rasmi ataingia. Katika tukio hilo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa Mbunge. Ni tukio kubwa sana na la kihistoria katika mkoa wa Tanga, kwa sababu tukio la namna hii au la sampuli hii lilifanyika miaka 10 iliyopita, wakati huo mkuu wa mkoa akiwa Mama Chiku Galawa. Miaka 10 baadaye tukio la namna hiyo linajitokeza tena katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini linajitokeza tukio hilo mambo mengi mazuri yakiwa yameshajitokeza yanayotokana na yale mwendelezo ambayo wenzangu waliotangulia wameyafanya. Awali bandari ya Tanga imeboreshwa na kuimarishwa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya awamu ya 6, mama yetu ameupiga mwingi kwa kumimina bilioni 429.1 na kuifanya bandari ya Tanga kuwa moja kati ya bandari kubwa, lakini pia bandari yenye ubora. Kina kimeongezwa na upana umeongezwa. Meli kubwa sasa zimeanza kushuka Tanga. Kwa hiyo wale waliokuwa wanahoji Tanga kunani, tunawaambia majibu yake, Tanga kuna bandari. Lakini maboresho mengine yameendelea kufanyika haswa katika zao la mkonge. Kama mnavyojua, mkonge ndio uliokuwa ukibeba uchumi wa nchi yetu. The biggest economy ilikuwa inabebwa na export ya mkonge. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikiwaambia, nenda kachukue fedha yako halali ya malipo ya Tanzania, itazame ile logo ya BOT kwa maana Benki Kuu, utaona kuna zao la mkonge limeuzunguka mwenge wa uhuru. Kwa hiyo ni kukwambia kwamba uchumi wa Tanga ndio uliokuwa ukibeba uchumi wa Tanzania. Na sisi tuna dhana yetu au philosophy yetu, tunasema when Tanga grows, the whole country grows. We will not only grow bigger but we will also grow very fast. Hatutakuwa tu wakubwa, lakini tutakuwa kwa kasi. Lakini pia kuna bomba la mafuta, mafuta ghafi yanayotoka nchini Uganda pale Hoima na kuja Tanga hapa Chongoleani. Uwekezaji wa zaidi ya bilioni 5 dola, 5 billion dollar. To be precise ni 4.8 billion dollar. Ni uchumi mkubwa, na kwa hiyo Tanga tumejipanga na tunajiandaa kwenda ku manage uchumi huo unaokuja wa bomba la mafuta. Lakini jingine ambalo tuko nalo katika mkoa wa Tanga ni uendelezaji wa miundombinu ya kimkakati na uchukuzi, ikiwemo mashua na boti za kisasa zinazokuja haswa zinazounganisha baina ya visiwa vya Zanzibar na hapa Tanga. Wiki chache zilizopita mmeshuhudia tumepokea meli kubwa yenye uwezo wa kubeba wateja au abiria wasiopungua 615 ikisafiri kutoka Unguja kwenda Pemba na baadaye kuja Tanga. Ni uchumi mkubwa, na tunatarajia katika miezi michache ijayo tutapokea pia meli ya mizigo. Kwa hiyo Tanga inafunguka na imeendelea kufunguka. Kiwanja cha ndege kinaendelea kuboreshwa, lakini pia barabara kati ya Tanga Pangani, Pangani Sadani Bagamoyo itakamilika na tumejipangia kama serikali kuikamilisha kabla ya uchaguzi 2025.